Zinazidi kutendeka hapa kwenye kanisa la MRD na
Kabla ya miujiza hapo Sotoni, niko na mtoto hapa, naomba mletee mafuta.
Yes.
Toka kwa viungo vya mtoto. Toka kwa viungo.
Yes.
Toka kwa viungo.
Amen.
Toka kwa viungo. Toka kifuani.
Achia.
Sema arudishwe.
Arudishwe.
Sema arudishwe.
Arudishwe.
Nyuki wa kipepo.
Yes.
Wamwachie.
Wamwachie.
Nyuki wa kipepo. Wamwachie.
Wamwachie.
Waachie masikio.
Wamwachie.
Waachie mifupa.
Wamwachie.
Nyuki wa kipepo.
Wamwachie.
Waachie mtoto.
Wamwachie.
Waachie mtoto.
Wamwachie.
Waachie kinywa.
Wamwachie.
Waachie kinywa.
Wamwachie.
Waachie kinywa.
Wamwachie.
Kwa jina la Yesu.
Wamwachie.
Waachie kinywa. Waachie kinywa. Waachie kinywa. Waachie kifua. Waachie miguu. Waachie miguu.
Fire.
Mafuta kwenye miguu, mpaka mafuta kwenye miguu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tuendelee kwenye muujiza.
Yes, huyu baba hapa.
Ameanza kuwa mwepesi.
Yes.
Baba angalia, jiangalie, angalie alafu useme ni mtumishi wa Mungu, huwezi kuongea uongo, wewe jiangalie tu. Unajua sio watumishi wa Mungu si lazima tunyooshe hadithi zetu.
Ungepatia Yesu makofi na vigelegele.
Sema kabisa baba. Sema kabisa baba, ehe.
Kwa kweli baada ya maombi haya nimejisikia mwili umekuwa mwepesi na kichwa pia kimekuwa chepesi.
Ndio. Ndio. Na kilikuwa kizito.
Kilikuwa kizito kizito kidogo.
Ndio.
Maana hata wakati mwingine wakati nakuja nimefika mahali nikawa naona giza mbele.
Naona giza. Huwezi kusikia hiyo tena katika jina la Yesu.
Amen.
Patia Yesu makofi na vigelegele. Shangilia Yesu.
Kwenye kukunja hivi
Mguu ulikuwa unazingua kwenye kukunja.
Eh.
Ulizingua kabisa.
Eh.
Hebu sema kukunja. Mguu ulikuwa unazingua kwa ai. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Shangilia. Panda hapa juu, panda hapa juu waonyeshe vile ulikuwa huwezi kukunja na sasa hivi unaweza kukunja bwana. Kwanza unaitwa nani?
Edward.
Unatokea wapi Edward?
Huku tuseme tu ni kata ya Mipango ila.
Ni Mipango kule.
Eh.
Edward ndio umetokea kule. Mguu wako ulikuwa huwezi kukunja kabisa.
Eh.
Kwa muda gani?
Kama mwaka tu tuseme sasa hivi na mwezi mmoja.
Baada ya kupata ajali ama ilikuwaje ukakataa kukunjika?
Baada yani tuseme ya kupata ajali, kwanza hospitalini penyewe nilikuwa nazungushwa sana. Ila nilipofanyiwa operation kurudishwa nyumbani nikawa naona ni vitu vya ajabu.
Ndio.
Mara ninahisi kama anakuja kuchukuliwa na watu, unajua.
Na pia mguu wako baada ya pale ukawa ukunjiki kabisa.
Au kunjiki yani kabisa, yani nikawa yani
Kwa hiyo ni kama mwaka mguu kunjiki.
Eh.
Lakini sasa hivi ukifanya hivi unakunjika. Na unaona kiurahisi tu.
Eh.
Ni nini unaona ni maajabu haya eh?
Yes, yes.
Unawaambiaje watu wa Mipango?
Naambia wafike tu mahali hapa hivi maana Mwenyezi Mungu anatenda mema.
Mungu akubariki sana. Patia Yesu makofi. Sema haleluya. Watu wanapona, shangilia. Inua simu ya Yesu, haleluya. Inua, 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 inua. Inua. Inua.
Mgongo.
Ndio.
Na mara kwa mara anakuwa anakaukiwa na damu.
Mgongo unakusumbua.
Ndio.
Na huwezi kuinama, huwezi kufanyaje? Siniambie vile mgongo unakusumbuaga.
Mgongo kuna kitu kama vile kinatembea.
Kama kinatembea.
Ndio.
Ngoja kitoke saa hii. Come out! Hicho. Ha?
Baba huyo anasema
Akinyanyuka hapo ndo tayari. Kwenye mgongo. Tuma moto. Kwenye tumbo. Vitu vinatembea. Vitu vinatembea. Vitu vinatembea. Hivyo hapo vinatoka. Kabla ya kula keki angalieni hapo. Hilo hapo, hilo hapo. Nini unafanya tumboni? Nini unafanya? Unafanya tumbo lake. Nini unafanya tumbo lake? Nini unafanya tumbo lake? Nini unafanya tumbo lake? Nini unafanya tumbo lake? Nini umeweka huko? Nini umeweka? Sema nini umeweka? Nini umeweka kwenye tumbo lake? Nini umeweka? Nini umeweka?
Hatutaki olewe.
Hamtaki olewe. Kwa umeweka nini kwa tumboni? Nini umeweka kwa tumboni? Hamtaki olewe, sasa umeweka nini tumboni? Tuma baraza la fire. Sijasikia. Sijasikia. Unafanya nini kwa tumbo?
Fire.
Unafanya nini kwa tumbo? Nani aliyoweka? Nani aliyoweka?
Tumetuma kuvuruga ndoa yake.
Na wewe nani ulikuja? Nani kutuma?
Tumetuma
Umetuma nani? Nani kakutuma? Nani kakutuma?
na bibi yake, Baba.
Bibi mzaa nani? Bibi mzaa baba? Ndio alisema asiolewe?
Ndio.
Kwa nini yeye mnataka wafanyie nini?
Hata mume wake kamwachia nyumba kaondoka.
Hata mume wake kamwachia nyumba kaondoka?
Anaishi kwa mwanamke mwingine ametoa nyumba.
Na ndani ya mtoto mmeweka nini? Ndani ya mtoto mmeweka nini?
Tumeharibu kwa uzao wake. Uzao wake wote wa kuteseka.
Wewe ni bibi, kwa nini wewe bibi unataka huyu mtoto ateseke? Kwa nini? Sema kwa nini unataka ateseke mjukuu wako? Kwa nini wewe bibi unataka ateseke? Tuma moto kwa bibi. Tuma moto kwa bibi. Ongeza moto. Yule bibi. Apigwe. Wachawi. Kwa nini wewe bibi unataka mjukuu ateseke? Kwa nini? Kwa nini unataka ateseke?
Hatutaki olewe, ana baraka mno.
Eh? Sasa si bibi yake akifanikiwa sasa atakuletea. Mimi nakwambia mchawi anakuloga pasipo sababu.
Kabisa.
Yaani anakuloga tu kwa sababu unalogeka.
Ndio.
Sema hawatanipata.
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 Hawatanipata. Hawatanipata. Hawatanipata. Moja. Mbili. Uchawi kwa bibi. Umrudie.
Jina la Yesu.
Akinyanyuka hapo na amepona kabisa.
Baba, huyu mtoto.